Mheshimiwa CCM oye! Moshi mpo ampo? Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa urais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Asha Rose Migiro balozi, katibu mkuu wa chama chetu, na viongozi wote mliopo hapa, ndugu wananchi wa Moshi, CCM oye! Sasa Mheshimiwa mgombea, tatizo ambalo ninalo ni kuongea baada ya Nape kuongea. Hii ni shida kubwa. CCM oye! Hamjambo? Mheshimiwa mgombea, hapa kuna wasomi wengi Moshi. Ngoja niwasalimie kwa Kiingereza. Hi Moshi, hi. Hi Moshi, hi. Mheshimiwa mgombea, nichukue nafasi kukushukuru sana kwa kunipa heshima na fursa ya kusimama hapa katika mkutano wako wa hadhara Moshi mjini katika mkoa huu maarufu wa Kilimanjaro. Mimi hapa nitumie muda mfupi niliopewa kuwasilisha jambo moja tu, nalo ni kwa nini tumchague Samia. Niseme nisiseme? Kwa nini Mama Samia? Naomba niwape sababu kubwa tatu. Niwape nisiwape? Wangapi wanasema niwape sababu hizo? Sababu ya kwanza, hususan kwa ukanda huu wa kaskazini ikiwemo Kilimanjaro, ni ukweli kwamba Mama Samia kupitia falsafa yake ya R4 kuifungua nchi, amefungua fursa za biashara katika ukanda huu. Nyie mnafahamu miaka michache iliyopita mlikuwa na changamoto ya kufanya biashara na majirani zenu. Akaingilia kati, akafungulia ukanda wa kaskazini, akafungulia masoko. Hiyo habari ni kweli si kweli? Lakini pia miaka michache iliyopita utalii katika ukanda huu ulizima. Nyie nyote huku ukanda wa kaskazini hususan Kilimanjaro na Arusha mnategemea utalii, na utalii ulizima. Kwa sasa umefunguka. Nimetoka Arusha, nimekuja hapa Moshi, kupata hoteli ni changamoto. Hoteli zimejaa tele. Hiyo habari ni kweli si kweli? Hata kwa mahesabu wanauchumi wanatuonyesha kwamba anaingia madarakani uchumi wetu upo 3.9%. Mwaka jana 5%. Mwaka juzi 5%, mwaka jana 5.5%. Mwaka huu taasisi zote zinakadiria uchumi wetu utakuwa kwa 6%. Lakini twende kwenye maisha ya watu. Kazi ya serikali, ukiacha mambo ya ulinzi na usalama, ni kutengeneza mazingira ya fursa za maisha kwa watu wake kwa njia mbili kubwa. Kwanza, ufungue fursa za watu kutengeneza ajira na biashara. Na Mama Samia kupitia sera yake ya uwekezaji amefungulia uwekezaji, ameingia hapa, tunasajili miradi 207, leo tunasajili miradi zaidi ya 900 na ajira nyingi zimezalishwa. Lakini kazi ya pili kwenye hilo, serikali iweke mazingira ya kupunguza gharama za maisha kwa watu wake ili kipato wanachopata kibaki mfukoni. Serikali ya Mama Samia kwa miaka hii minne imeweza kupeleka kwa wananchi moja kwa moja kwenye mifuko yao shilingi trilioni 5.7 na wananchi milioni 11 wamefaidika kupitia hatua muhimu nne. Niwaambie nisiwaambie? Kwanza, Kupitia mpango wa kaya masikini aliweza kupeleka shilingi bilioni 961 tasafu hiyo, na watu milioni 5 waliweza kunufaika. Lakini kupitia programu yake ya kutoa ruzuku kwa mbolea, na leo nimeongea na katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo nikamuuliza hivi na Kilimanjaro ilifika? Nikasema kumbe Kilimanjaro ipo. Akaniambia mkoa wa Kilimanjaro pia wamefaidika na ruzuku ya kilimo. Mama alileta shilingi bilioni 693 na wananchi milioni 2.2 wamenufaika moja kwa moja. Hiyo ni nafuu, sio nafuu? CCM oye! Samia oye! Niendelee nisiendelee? Hatua ya tatu, kupitia programu ya serikali ya elimu bila ada, mama alipeleka shilingi trilioni 1.318 na wanafunzi zaidi ya milioni 3 wamenufaika. Hiyo ni nafuu, sio nafuu? Nne, kupitia programu ya kuwakopesha wanafunzi wa elimu ya juu trilioni 2.607 zimekwenda kwa wanafunzi. Hizi ni fedha ambazo kwa njia moja au nyingine ingebidi wazazi wazilipe, lakini zimebaki mifukoni mwao. Serikali ya Mama Samia imesaidia kuokoa fedha hizi zibaki mifukoni mwa wananchi, ziongeze kipato, zipunguze gharama ya maisha. Hapo vipi? Hiyo pointi si pointi? Mama anastahili astahili. Sababu ya pili, kwa nini niseme ya pili nisiseme? Nyie watu wa Kilimanjaro mnajulikana kwamba nyie ni wapambanaji. Mtu anaanza hapa, anaanza na biashara ya kushona viatu stendi, anapanda mpaka anamiliki duka. Kweli si kweli? Hapa Kilimanjaro mtu anaanza kwa kibarua kwenye kiwanda, anapambana mpaka anakuwa manager. Kweli si kweli? Mtu hapa mama anaanza kuuza karanga, anapambana mpaka anamiliki supermarket. Hiyo habari ni kweli si kweli? Nyie ni wapambanaji si wapambanaji? CCM imewaletea mpambanaji mwenzenu. Mama huyu ameanzia chini. CCM oye! Mama Samia ameanza akiwa na miaka 17, anaanza kazi kama karani wa masijala, chini kabisa huko. Amepambana, akasoma mpaka anapata shahada 2 za uzamili. Anapambana, anaajiriwa katika sekta ya umma. Anapambana, anafanya kazi katika asasi za kiraia. Anapambana mpaka mwaka 1990 anachaguliwa kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi. Anapambana, Rais Karume anamuona, anamteua kuwa naibu waziri Zanzibar, hatimaye waziri. Baadaye Rais Kikwete anamuona waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anapambana, anakuja kuwa mjumbe wa Bunge la Katiba. Anapambana mama huyu, anakuja kuwa mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba. Anapambana, hatimaye mwaka 2015 Rais Magufuli anamuona, kamati kuu inamuona, inamteua kuwa mgombea mwenza hadi anakuwa makamu wa rais. Mpambanaji si mpambanaji? Nyie vipi namna gani bwana? Huyu mpambanaji mwenzenu sio?
Sasa leo hapa, leo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simpigie makofi. Kwa hiyo CCM oye! Kwa CCM wana Kilimanjaro imewaletea mpambanaji mwenzenu, mpokeeni. Mnampokea, mpokei? Wangapi wanampokea Mama Samia hapa? Niendelee nisiendelee? Nyie watu wa ukanda huu mnajulikana, nyie ni wana mageuzi. Hiyo habari ni kweli si kweli? Nyie hapa ndipo mlipoanza. Tumeanzisha vyama vingi hapa. Mtu wa kwanza kumsapoti Mwalimu Nyerere wakati wa uhuru kwenda kupigania uhuru alitoka hapa Kilimanjaro. Tumeanza mfumo wa vyama vingi, nyie wa kwanza kupokea. Sasa CCM imeamua. CCM oye! Mheshimiwa mgombea, nikwambie pia takwimu zinaonyesha vinara wengi viongozi wa upinzani walitoka mikoa hii. Hiyo habari ni kweli si kweli? Kwa nyie mna historia ya wana mageuzi. Ndio maana CCM imeamua mwaka huu inawaletea mwana mageuzi mwenzenu. Na nataka niwaambie Mama Samia ni mwana mageuzi mwenzenu, na nitawapa ushahidi hapa. Mimi nilipata bahati kuwa mjumbe wa timu iliyoandaa ilani ya chama chetu. Na katika kuandaa ilani mnakusanya maoni mbalimbali, mnapendekeza, mnapeleka kwa mwenyekiti, anaridhia. Mama, tunapendekeza hiki, anaridhia. Hatimaye tunakwenda kwenye vikao, inapitishwa. Tunayo ahadi na maelekezo 261 kwenye ilani yetu na vipaumbele 9. Lakini nataka niwaambie kipo kipaumbele kimoja na maeneo takribani matatu ambayo haya yalikuwa ni maelekezo yake mahususi. Narudia tena, tuna vipaumbele 9 kwenye ilani yetu, tunazo ahadi na maelekezo jumla 261. Haya tuliyapendekeza yakaenda kwenye vikao, mwenyekiti akabariki, hatimaye yakaridhiwa. Lakini tunayo mwenyekiti wetu alitoa maelekezo mahususi mwenyewe kwamba lazima yaingie na yazingatiwe matatu. Niyaseme nisiyaseme? La kwanza, alielekeza yeye mwenyewe kwamba kuongeza fursa za ajira kwa vijana iwe ni kipaumbele. Na ndio maana ilani imetamka kwamba mkimchagua kesho kutwa tarehe 29, serikali atakayounda inaenda kuzalisha ajira kwa vijana milioni 8. Hapo vipi? Hapo vipi? Hayo ni mageuzi, sio mageuzi? La pili ambayo ilikuwa ni maelekezo yake mahususi tuweke kwenye ilani, ilikuwa ni haja ya kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa na kuzingatia, sikiliza hiyo, alituelekeza ilani izingatie kuunda utumishi wa umma utakaozingatia uweledi, haki na usawa katika utumishi wa umma. Na kwa kweli lazima ninukuu hili. Ukienda aya ya 10 ukurasa wa 11 kwenye ilani yetu tunasema hivi: serikali na vyombo vyake vyote inazingatia uweledi, haki, usawa, na kwamba rushwa na ubaguzi wa aina zote vinapigwa vita kama maadui wakubwa wa maendeleo ya jamii na taifa. Kwa hivyo haya ni maelekezo mahususi kama alivyosema Nape kwamba CCM inaogopa rushwa. Wewe huijui CCM. CCM mapambano dhidi ya rushwa ni mapambano endelevu Na mwenyekiti mwenyewe alielekeza, na kwa uadilifu wake hakuna shaka kwamba vita hii tutaishinda. La mwisho ambao ni maelekezo yake, la mwisho ambao ni maelekezo yake hususan kwa mikoa hii wana mageuzi, ni swala la ajenda ya katiba mpya. Nyewe mnafahamu ajenda ya katiba mpya imekuwepo katika nchi hii kwa muda mrefu tangu kuanzisha mfumo wa vyama vingi. Kwa kweli Jaji Nyalali katika taarifa yake kwenye tume yake alipendekeza, lakini halijawahi kuwa sehemu ya ilani ya CCM. Mwaka 2011 kwa utashi wake, kwa ushawishi wake, rais wetu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete akaamua kuanzisha mchakato wa katiba mpya. Haukukamilika. Mama Samia alituelekeza, alitaka swala la katiba mpya liwekwe kwenye ilani ya CCM. Hayo ni mageuzi, si mageuzi? Kwa hiyo hakuna hoja yoyote ya mwana mageuzi katika nchi, awe asasi ya kiraia au mwingine, awe anapigania haki za binadamu au mwingine, ambaye hoja yake haijachukuliwa na Mama Samia. Na kwa sababu hiyo nimalizie kwa kuambia Mama Samia ni fursa kubwa sana ya kuleta mageuzi ya kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Ni rais pekee tuliye naye, tumebahatika, ana uzoefu wa kutosha, uadilifu, anafahamu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vizuri, amefanya kazi katika serikali zote mbili, anastahili kupewa nafasi. Kwa hiyo niwaombe ndugu wana Kilimanjaro, haya mambo ambayo ameyaweka atayasimamia. Baada ya kusema hayo, mnampokea mpokei? CCM oye! Oktoba tiki. Sasa ngoja niwafundishe hiyo tunavyofanya Dar es Salaam. Nikisema Oktoba, Oktoba mnasema tunatiki, tunatiki, tunatiki na tunatikisa. Hiyo kutoka Dar hiyo sasa. Haya twende Oktoba, tunatiki, tunatiki, tunatiki na tunatikisa. Tunatiki kwa nani? Kwa Samia, wabunge wa CCM, madiwani. Haya twende. Tunatiki kwa nani? Samia, wabunge wa CCM na madiwani wote. Asanteni sana ndugu wana Kilimanjaro. Mungu awabariki. Mimi natoka Dar es Salaam, lakini mkutano wenu umetisha. CCM oye! Asanteni sana.
Mama Samia na.